Katika vichwa vya watu ni kuhusiana na hii adhabu ambayo amepewa Selemani Mwalimu bwana. Baada ya mechi tano, mechi tatu, masaa 72 imekuwa ni mwaka.
Haki ya Mungu, kwa niweke mikono kichwani kwanza. Kaka, nimechafukwa hapa sasa, utanisamehe ndugu yangu. Yaani kwa ufanisi na katika maswali unaniuliza, shida yako mimi siniongee. Katika kitu ambacho kwenye mawazo yangu nakifikiria mpaka hivi sasa. Umeona hii barua kwa waandika Yanga kwenda TFF? Wamekosea Yanga. Yanga wamekosea. Hii barua itakuwa iandikwe iende Irani.
Barua inasemaje kwanza?
Wewe mwenyewe barua hiyo kwa umeiona, yaani umeisikia jinsi ilivyosomwa. Au sio bwana? Yanga wanauliza katika ufanisi, au sio bwana? Mwamuzi ambao ana uwezo kutoa matokeo uwanjani ni wa pembeni wakati. Kwa sababu ukitizama hata game ya Yanga na Mamelodi, au sio bwana? Aliyekataa goli la Yanga ni refa wakati. Kwa hiyo ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Ni goli sio goli.
Kama ile sio goli ama ni goli. Sasa leo inakuja bodi ya ligi wanatoa kauli kama zile, kama ile ilikuwa ni nini? Ni goli. Basi wapo pointi. Na ndio maana mimi naomba barua Yanga igeuzwe, iandikwe nyingine iende Irani, litoke bomu likapiga TFF.
Yaani barua Yanga
iende moja kwa moja mpaka Irani kule kwa Mashia. Haki ya Mungu yani. Yaani iende mpaka Irani, itoke bomu kule, liende mpaka TFF pale Karume. Wale wanatuharibia mpira.
Irani ambayo inapigana na Israeli pamoja na Marekani.
Yaani katika nchi saba zilizopiga mabomu, angepiga bomu moja lije TFF peke yake pale. Pale pale Karume pale. Liondoke na Karia na bodi yake yote. Hawa watu walibia mpira. Hebu niambie maamuzi waliochukua hawa. Hata mtoto mdogo atoi, haki ya Mungu.
Maamuzi yapi sasa?
Selemani Mwalimu kafunga mechi ngapi? Tatu. Baka Baka acheza nchi gani?
tano. Alipigwa tano.
Anachezea nchi gani?
Hapa hapa.
Sio Yanga.
Yanga.
Sio Mtanzania.
Tanzania.
Alikosea na tukamsema Selemani Mwalimu amekosea akiwa Dodoma Jiji, mechi na Dodoma Jiji, maamuzi yametoka baada ya dabi. Kuna nini hapa nyuma ya pazia? TFF wameweka backup nyuma. Kama walijua hii mechi wao walitoka na maamuzi yao wao na Simba na backup yao nyuma, kwa hii mechi Yanga anakufa. Si umenisoma? Maamuzi yalitokea pale kwenye lile goli. Kama kuna kiongozi TFF ambaye ana elimu ya urefa tofauti na Osman Kazi, mimi naacha Yanga. Bora nisishangilie mpira.
Hujaridhika na adhabu ya mechi tatu Selemani kupigwa?
Kaka, ndio maana nakwambia Simba na TFF walikuja na maamuzi aina moja, Yanga afe.
Kwa hiyo unajua nani?
Sasa unauliza nini hapo tena kaka?
Mbona kama mmerudisha msemo wenu wa zamani wa watu chezi ule kwamba Simba na TFF ni wanajuana fulani.
Kosa aliyofanya mwalimu, makosa aliyofanya mwalimu. Sio makosa alipitia kama Baka.
Ndio.
Sasa kwa nini apigwe mechi tatu, Baka apigwe mechi tano? Mimi nitasimama hapa hapo kwa Baka tu. Apigwe mechi tano. Kuna ulakini hapa TFF, ina maana sio hii game ya dabi tu, hata ubingwa na kinachowakosti sasa hivi kwa kuwa Yanga anaongoza pointi 5. Kama tungeongozwa pointi hata moja na Simba, ubingwa ulikuwa umeisha.
Kwa nini?
Si maamuzi yanayo TFF na bodi yake. Hii ndio bodi kabisa inaongoza mpira Tanzania, na 2027 inakuja ligi za kimataifa. Maana tumetoka kimataifa, tumeshindwa kujifunza kiukweli. Mimi nachoumiza kichwa ni kitu kimoja. TFF kule tupenda kucheza kule Morocco, tulipokwenda kutazama Morocco, tuliposhuhudia Morocco na TFF walikwenda, walijifunza nini? Au ndo zilongwa mbali zitendwa mbali?
Jinsi ya kuongoza mpira.
Yaani jinsi ya kuongoza mpira Tanzania tofauti na majungu. TFF wana maamuzi yao mfukoni. Hii bodi ya ligi, bodi yani bora ingekuwa bodi ya kitchen party, sio ligi. Mimi nakataa. Wale sio wanaume wale.
Bodi ya ligi
ya kitchen party ile. Ile bodi ya kitchen party ina thamani kuliko ya ligi ya TFF.
Acha bwana.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Wanasadikisha uongo wazi wazi. Nimechafukwa mzee, labda niongee ukweli. Na mimi kwenye ukweli nitaongea ukweli, sikulazimishi kunifuata. Ila ukweli utausikia. Bodi ya ligi ni bora bodi ya kitchen party Kwa sababu bodi ya kitchen party yoyote ile utaingia pale wewe ukigawa kadi, ukifika utakuta nyama imewekwa ya kuku, utakuta mirosti imekaa vizuri mezani, wali umetandikwa, kila kitu.
kuliko bodi ya ligi.
Yaani unanyosha sahani tu. Pa pa pa, kitumbo kimejaa, umecheza hauti nyumbani. Bodi ya ligi inakaa kufikiria kweli, tutapiga piga vipi pesa au hawezi? Hakuna kufichana.
Yaani hapa hakuna kubembelezana, tunaambiana ukweli. Bodi ya ligi wana mifumo ya wizi wizi. TAKUKURU hao wanapeleka tu mahakamani. TAKUKURU naye pita nyuma yao. Kuna backup nyuma inawafanya kwa jeuri hawa, sio bure. Yaani wao walivyo kama migambo barabarani.
Bodi ya ligi
Ikimwona boda tu nashangilia hivi. Ndio sasa bodi ya ligi mimi nakwambia. Serious, ukitazama bodi ya ligi mifumo yao na kanuni zao na jinsi wanavyotoa maamuzi na migambo barabarani kwa mataboda sawa sawa. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Hiyo ni kamati ya masaa 24.
Kamati ya masaa 24, 72 ndio hii kweli. Hebu niambie kweli. Tokea mechi ya Dodoma mpaka leo kwa Selemani Mwalimu, masaa 72 kweli? Tuambieni kweli.
Siku saba hizo.
Siku saba mzima. Yaani siku Mungu alizoumba dunia na nchi ndio hao jamaa nao wamekaa hivyo pumzika hivyo.
Hiyo baada ya mechi siku saba.
Baada ya mechi kweli ukosei. Hapo tunaambiana ukweli, hii Ramadhani kwa lazima. Mkijificha kwenye kwa lazima tunapaswana huko huko. Kwenye Ramadhani tunapaswana huko huko.
Mwisho wa siku Mwisho wa siku dabi imeisha.
wezi. Wanatoa maamuzi.
Bila bila.
Wanaanza kuongea hali yao ndio wamefunga goli bodi ya ligi. Wanatoa maamuzi wao bodi ya ligi. Hasa kama Simba ameshinda ile goli, haya inshallah wapeni point.
Simba goli moja mechi ya dabi, Sifuri.
Waage point. Nini?
Pointi hawajapewa.
Nakwambiaje? Ndio bodi ya ligi ya kwanza duniani. Duniani. Hata kule Korea Kaskazini chama cha soka chao hakuna bodi ya ligi ya ovyo ovyo kama hii. Ndio maana nikasema Yanga tuandike barua iende Irani.
Kwa hiyo mnataka muishitaki ule ligi?
Hamna kushtaki, lipigwe bomu moja kwa moja mpaka TFF pale.
Na mechi ijayo.
Haki ya Mungu mimi nakwambia. Wanatia hasira hawa. Wana hasa kama Simba, yani tuseme kama jinsi wanavyotushambulia Yanga. Sisi kama Yanga, jiulize timu ndogo ndogo tofauti na Yanga zinaumizwa vipi na bodi ya ligi? Maana sasa tufunguke, tunafunguka.
Na mechi ijayo viongozi
Mechi timu ndogo ndogo zina, na ndio maana akakwambia hapa Tanzania ukivita vilabu vidogo vidogo vyote vije vitoe dukuduku lao kwenye bodi ya ligi, mama yangu mpira unakufa hapa. Hawa wezi. Hii sikukuu ya Idi na Kwaresima hii ndio inawafanya hivi. Kama mtafuta laftari simsemi.
Kamati hiyo
Hiyo kamati ya bodi ya ligi hii kamati bora kukutana migambo ya barabarani inayokamata boda. Sio hao mimi nakwambia.
Vipi kuhusiana na muamuzi aliyefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuto kutafsiri vyema tukio la Dube offside?
Pale umejifichia tu kaka. Ndio maana nikakwambia kuna kitu hawa ukiwa mtu mambo mwenye ufahamu na mwenye kutambua na mwenye kuelewa. Sababu binadamu ana mifumo kama mitatu: kuelewa, kutambua na kujifahamu. Umeona bwana? Utajua kwanza hii hukumu ya kumpa huyu refa ya Dube eti kwa sababu alisimamishwa. Haya basi semeni jamani, wangesema hivi, wewe refa, hii hukumu tumekupa, umemnyima Dube nafasi ya kwenda kushinda goli lile, nalo lingekuwa nini? Goli. Basi kwa mechi hii imekuwa moja moja. Tungeona hawa kweli. Mata mahakamani ukiauliza sasa atakujibu nini yani?
Dube pale angekosa.
Wewe ulishasikia lini kaka?
Dube angeweza kukosa.
Nisikilize kwanza, hizo chokozi angekosa wapi Dube akukose pale? Dube alofunga goli na Singida kafunga kama Maradona. Akukose pale Dube? Dube ana magoli ya kukosa kaka.
Dube anakuambia ndo magoli yake.
Kaka Dube magoli yake akikwacha hatua moja, mwite Yesu.
Na ndio maana anakuambia lile goli la jana aloshinda Dube, mkwaju ule mkwaju mtelezo ule niko ndo magoli yake.
Umeona smart goal ile?
Wanataka magoli magumu.
Ile ni smart goal, na pale alivyompita yule jamaa Dube, jinsi alivyochomoka, alikuwa anaenda kuwasha moto na moto ulikuwa laini.
Na ndio maana wengi wanasema kwenye mechi ya dabi ile goli Dube angekosa, kwa sababu Dube mechi yeye magoli yake mengi ni magoli magumu, tegemei kama magoli.
Wanamsemea hao.
Magoli hapa na hapa.
Asilimia kubwa wanamsemea hivyo ni wale wale. Wazee wa malalamiko.com. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mimi leo hawa bodi ya ligi hawa inabidi wachambue ambao ukweli wasifiche. Na ndio maana wanamsumbua msemaji wetu. Kila siku Ally Kamwe, kila siku hivi, si mtu mdogo. Haya, niambieni maamuzi mnachukua bodi ya ligi. Nyinyi na kamati ya watoto mtaani, bora ipi?
Bora lipi?
Wanatuharibia mpira hawa. Na ndio maana mpira Tanzania haukui. Mimi rais wa TFF angesema hivi, kuanzia leo marefa wote kwenye ligi yangu wakichezesha ovyo ovyo, matokeo ya ovyo, matokeo ya mifukoni, na kwenda nao sawa. Watanzania wanijue kama nimekosea huko nyuma sawa, sasa nabadilika, naenda vile wanavyotaka wao sawa. Lakini kusema eti refa wa dabi akiharibu mahakamani, we tumechafukwa wote, tuache bwana. Kama mnatafuta hela za sikukuu, sio wenyewe tumechafukwa kama nyinyi yani.
Huyo mmemfungia mechi 3, hebu rekebisheni kipengele chenu. Kuna watu mmewafungia mechi 5 kwa makosa na sisi tuliwapa sifa na tulimsema mchezaji wetu Selemani Mwalimu, mnampa hukumu wiki mzima. Nyie mmekuwa waombaji nyie? Wiki mzima ndio wanampa baada ya kuisha dabi. Na maana ukienda sasa, unajua vitu vingine havihitaji upelelezi.
Ukilala ukiamka tu adhabu imeisha.
Adhabu imeisha hiyo. Yaani vitu vingine havihitaji upelelezi. Ni hivi? Tukio tangia mechi ya Dodoma Jiji ndio amefanya Selemani Mwalimu. Anakuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mnakuja kumuunganisha na wafungwa wengine, mnampeleka gereza moja. Nyinyi msitongopee nyinyi. Kuna watu wamefanya makosa kina ilingana na Selemani Mwalimu. Kwa nini wampeleke gereza moja? Yaani umechukua mpaka marefu wale wote gereza moja na Mwalimu.
Wametupwa.
Wametupwa. Lakini wale wanashangaa, sisi tumepigwa miezi 6, sisi tumepigwa hii faini. Huyu mwenzetu mbona mechi 3? Kuna nini huko nyuma? Kuna backup gani? Simba wenyewe wanajua backup iliyokuwa kwao ni bodi ya ligi. Kwenye bodi ya ligi kuna funza. Ni bora bomu la Iran lije kupiga TFF, tujue tunaanza upya. Kwa staili hao watu wa TFF na bodi ya ligi, mpira Tanzania utakuwa Simba na Yanga na hakuna maendeleo ya mpira. Tuongee ukweli bwana, tusifichane bwana.
Kwani Simba na Yanga tu.
Mpira haya, tizama sasa. Tizama vizuri. Tumetoka kucheza dabi. Au sio bwana? Tuna mechi zinaendelea kwa mbele. Umesoma? Ulishasikia kuna kiongozi wa TFF anasema mechi yoyote ya Simba na Yanga kama refa kibolonga kiolela olela anapelekwa mahakamani zaidi ya dabi. Ina nini pale? Kuna nini pale kwenye dabi?
Ni mechi kubwa kubwa.
Waliona kabisa hii mechi akija kupigwa Simba mara ya 7, watu watavurugwa, uchizi utaingia wa lazima. Kwa hiyo tuondoe ugonjwa wa akili Msimbazi, tuwalegeshee vidonge vyao vya kawaida, wapone kipolepole. Draw. Haya wewe watu washangilia draw kwenye boti. Uliona wapi duniani? Simba washangilia draw kwa mara ya kwanza mimi nimeiona.
Na sherehe juu.
Na sherehe juu. Wamefanya kwa sababu ya ile draw. Kweli kweli timu ya 5 Afrika inashangilia draw. Baada ya kusikitika, imekuwaje tumewakosa hawa Yanga? Wanashangilia draw, vitu ambavyo washabiki wao wanashangaa. Sisi wenyewe washabiki wa Yanga tumekitubiwa. Mimi ndio bado mtu akiniuliza wameshinda. Simba wameshinda. Sina kujibu wameshinda. Sasa kama watu washangilia draw mimi niwaambie nini? Ukiwaambia msishangilie watakuua hao. Wameshinda. Lakini haya yote ni
Waliondoka na pointi yao moja.
Pointi ndio omegewa na bodi ya ligi jana.
Pointi moja waliondoka nayo ile siku pia.
Waliondoka pointi moja. Umeona? Na bodi ya ligi sio wamesema wameshinda, wameongezea 2 3, hizo hazipo kwenye ratiba ya ligi. Hizo za bodi ya ligi. Kwa hiyo Simba na bodi ya ligi wana urafiki hapa.
Kumbe.
Simba na bodi ya ligi wana urafiki, na ndio maana mimi kana ulakini. Hii mechi ya dabi kwa nini imeshikiliwa bango na kiongozi mkuu wa TFF? Kuna nini? Tukaanza kufanya research zetu.
Sawa sawa.
Una maswali mzee?
Maswali yanaonekana nimeishiwa vile muda unaendelea kwenda. Mimi sidi kushukuru, labda la kumalizia.
La kumalizia kikubwa kimoja tu. Nyie viongozi wa bodi ya ligi, nadhani hapo kuna Waislamu na kuna Wakristo. Kuna watu hapo wamefunga kwa lezi mabodi ya ligi.
Ni ujumbe huo.
Kuna watu wanafunga Ramadhani bodi ya ligi. Na hakika Mwenyezi Mungu anasema hela ya dhuluma haikupelekeni popote, na ukichukua hela ya dhuluma katika kipindi hiko ukifa motoni. Bodi ya ligi mbadilike, mnatuharibia mpira wetu Tanzania. Mimi Yanga, lakini kwenye swala la mpira Usimba na Yanga tuweke pembeni. Bodi ya ligi mbadilike. Kama sisi mnatufanyia hivi, Mbeya City, TRA, Prison, ina maana kuna baadhi ya timu katika ligi hii hazitomfunga Simba mpaka kiama, na kuna baadhi ya timu katika ligi hii hazitomfunga Yanga mpaka kiama, si ndio hivyo? Tutaenda wapi? Na wachambuzi nao wabadilike.
Sawa sawa.
Wachambuzi wa mpira na nyinyi mbadilike. Habari za kushabikia kwa sababu mnatupiwa kwenye simu zenu inawezekana vitonge nyanya, alafu mnasema eti kuna VTV vya mtaani, sijui kuna VTV hivi, badilisheni na nyinyi wenyewe sante mnaongopa mlivyokaa viongozi wa dini.
Sasa.
Mtu kafana ukimwi mnasema tumfuate tuige kwake. Potelea mbali. Bodi ya ligi badilikeni. Kwanza ni wezi.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki Chef Chef kajaribu kutoa maoni yake kuhusiana na Shukrani sana.
Na nimechafuka kweli yani. Mechi tatu.
Shukrani sana.
Mechi tatu.
Shukrani.
Mahakama Kuu Tokyo. Bomu Irani TFF.
Limefika.